Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo nitasoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Biblia inaeleza kwa habari ya kutubu na kurejea. Alafu unapotubu na kurejea, dhambi zinafutwa. Dhambi zikishafutwa, unaingia katika nyakati mpya za burudiko, za kuburudika kwa kwake Bwana. Na tunapoona maandiko haya yalipoandikwa, tunaona Petro alipokuwa akihutubia alikuwa akieleza mambo mengi sana, halafu waliokuwa wakimsikia wale Mafarisayo wakawa wanajiuliza wafanyaje? Wamekubali, wanajiona kama kuna vitu vimepungua ndani yao, wanaona kama kuna vitu havijakamilika ndani yao. Wafanyaje? Wafanyaje? Ni swali ambalo mtu yote anaweza akajiuliza. Ninaona kuna kitu hakijakamilika ndani yangu. Mtu mwingine anaona kabisa ya kwamba furaha haijakamilika ndani yangu. Anaona kama mwili wangu kama kuna kitu hakijakamilika, kama kuna kitu naumwa. Kuna mtu mmoja unaweza ukaona mwili wangu haupo okay, lakini nashindwa hata kwenda hospitali kwa sababu hata daktari siwezi kumweleza naumwa nini. Kuna mahali sijakamilika. Muda mwingine unaona kabisa yani sijui ni kitu gani humo ndani, lakini sina amani, sina amani yani. Ukiangalia ni kitu gani au kuna kitu gani jamani kimenikosesha amani, mbona sina amani? Unajiuliza, lakini unajijua kabisa kwamba kuna mahali sijakamilika. Muda mwingine unaweza ukakuta unaona hauna amani kabisa, lakini unajua chanzo chake. Unaweza ukajua kabisa kwamba labda chanzo ni mahusiano yananitesa, labda kuna vitu navitarajia kwa mwenza wangu ambavyo hanipi, halafu vinanifanya nakuwa sina amani, najikuta tu sina furaha, au kuna hali fulani hivi ya hisia fulani hivi zimenishikilia, naanza kuhisi tu labda kuna jambo fulani linaendelea, aidha kwa mwenza wangu ama kwenye mahusiano yangu ama kwenye biashara yangu, labda kuna jambo fulani. Unaanza kuona ndani kama kuna vitu fulani hivi, lakini haujui ni kitu gani. Unajikuta tu hauna furaha, hauna amani, hauna furaha, hauna amani. Unaanza kujiuliza ni nini, kitu gani kinachonifanya niwe hivi? Hata hawa waliohubiriwa na kina Petro waliona kama kuna kitu fulani hivi hakijakamilika ndani yao. Wakauliza, tufanyaje? Watu tutafanyaje basi? Kwa sababu tunahitaji kuna jambo fulani hivi litokee ndani yetu. Kuna namna fulani natamani kuna kitu fulani kitokee, tufanyaje? Jibu lilikuwa limenyoka sana. Na hili jibu linaweza likawa ni jibu lako sahihi asubuhi ya leo, kwamba una jambo haujui unatokaje, kuna hali haujui hiyo hali unaionaje, yani inakusibu vipi? Nataka nikwambie hivi, jibu lake ni tubuni, mrejee, dhambi zenu zifutwe. Yani hiyo ndio kitu muhimu sana ambayo jaribu tu, jaribu tu, ingia kwenye toba. Kuna vitu vingine ni kama vile havina muunganiko, kwa sababu unasema sasa mimi amani yangu, kukosa amani na toba ni nini? Yani kuna mahusiano gani? Anasema hivi, waingia kwenye toba ili nyakati mpya ziingie. Zile nyakati zinazokuja si kwa sababu ulitenda dhambi sana, no, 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 no. Lakini sababu zinakuja pale kwa sababu ukitubu unaweka nyakati nyingine za kuburudishwa kwa kwake Bwana. Sababu za burudiko hilo ni kwa sababu Bwana anakuja ndani yako. Sasa kwanza tulia kidogo. Toba huwa inamleta Mungu kwa sura mpya ndani ya maisha ya mtu. Yaani ile tu kwamba umekuwa ni mtu wa toba, sio mpaka tu kwanza uchunguze dhambi gani ulizozitenda. Toba, hawa watu hawakuhubiriwa dhambi zao, walihubiriwa hali wanaozipitia. Walikuwa wakihubiriwa hali wanazozipitia.
Hawakutajiwa dhambi zao kwamba nyinyi ni wazinzi, nyinyi ni waongo, nyinyi ni mmechukua wake za watu. Hawakuhukumiwa dhambi zao. Lakini akina Petro ukisoma vizuri unakuta walikuwa wakiendelea kuyasema mambo ambayo mioyo yao waliokuwa wakisikia waliona kama kuna vitu havijakamilika kwenye maisha yao. Halafu ghafla walipoona kuna vitu havijakamilika kwenye maisha yao wakauliza, tufanye nini? Tufanye nini? Akasema sasa mnachohitaji hapa ili mkamilike ni kuwepo kwake Bwana kwenye maisha yenu. Hilo ndio jibu sahihi. Tufanyaje? Mnahitaji nini mnahitaji? Mnahitaji kuwepo na Bwana ndani ya maisha yenu zaidi ya alivyo sasa. Nini unakihitaji sasa hivi wewe unayenisikia katika hali ya kukamilishwa kwenye mambo yako kadha wa kadha? Unahitaji uwepo wa Bwana kwenye maisha yako kuliko mwanzo. Nifanyaje? Tubuni mrejee. Anasema hivi, mtakapotubu mrejee, zitakuja nyakati mpya za burudiko. Sababu ya zile nyakati mpya za burudiko ni kwa sababu ya kuwapo kwake Bwana kwa namna ya tofauti kwenye maisha yenu inayotokana na mtu mmoja kutubu na kurejea. Kwa hiyo unakuta kuna muunganiko wa vitu muhimu sana hapa. Tunatakiwa kuelewa ya kwamba kuna nyakati unatakiwa kuingia kwenye toba tu. Ingia kwenye toba. Mungu, naomba unirehemu, unitakase kwa damu yako, unioshe kwa hisopo yako. Mimi najua nimetenda dhambi na ndani yangu dhambi yangu i ndani yangu daima. Mimi nimekutenda dhambi wewe kwa sababu mama yangu alichukua mimba katika hatia. Mimi najua kabisa ya kwamba nimebeba mwili wa uovu. Wewe ujulikane kwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Mungu aliye hai, ninaomba wewe peke yako ukasimame na kuachilia rehema ndani yangu, nitakase, nioshe, niweke mbali na dhambi zangu kama ilivyo mbali mashariki na magharibi. Ruhusu haya maneno yaendelee kwenye maisha yako, utaona nyakati mpya zinaingia ndani yako. Usijihesabie haki kwamba mbona mimi sijazini, mbona mimi sijasema uongo, mbona mimi sijafanya. Tubu basi urejee. Nini maana yake? Ingia ndani zaidi, tubu basi urejee. Siku moja nilishawahi enda kambi na watu wachache tu nilienda nao kambi. Alafu nilipofika kule kambi niliwapeleka kwa siku 3 kwenye kitu kinaitwa toba halisi. Nikamsihi Roho Bwana waingize mahali kwenye toba ambazo hata walikuwa hawajui kwamba ni kesi. Yaani hawakujua. Nikamwambia Roho Bwana, kila mtu mueleweshe, muingize ndani kabisa zile dhambi zilizofichwa ndani kabisa, zile ambazo hawezi akajua, mkumbushe zile dhambi za ndani. Watu walikuwa wanashuhudia wanasema, nikamwambia kila mmoja aende kwenye kichaka chake. Haya, ninamsihi Roho Bwana huko huko kwenye kichaka kufundishe nini cha kuomba toba. Watu walianza kulia kwenye vichaka mle, wanagaragara kwenye vichaka mle. Kila mmoja alikuja anashuhudia, anasema yani nilikuwa nakumbushwa dhambi nyingine nilishaisahau, yani nilisahau, niliifanyaga nikiwa form 1, nikaisahau kabisa, nikaisahau kabisa. Roho Bwana anaileta, anaileta, anasema nikimaliza hii inaletwa nyingine usoni, nikimaliza hii inaletwa nyingine usoni. Sasa baada ya kuenda nao hivyo katika ile toba toba, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ni toba tu. Ilikuwa inaitwa kambi ya toba halisi. Ilienda hivyo. Alafu baada ya hapo nilivyomaliza nao, wakawa sasa wanang'ang'ana, hawataki kuondoka. Gari limefika la kuwaondoa kwenda kanisani. Ilikuwa ni tumeingia Alhamisi ile Ijumaa na Jumamosi, Jumapili inabidi tuondoke twende kanisani asubuhi. Watu wamegoma, kaambia sisi hatuondoke, wewe mchungaji nenda ukaendeleze ibada, sisi hatutoke. Nikaambia lazima tuondoke, lazima tuondoke. Baada ya hapo tukaondoka. Mle ndani kwenye lile gari wingu limejaa, dereva hadi anashindwa kuendesha gari. Wameenda, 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 wameenda. Sasa wanafika tu sasa siku tatu, watu wako hawapo majumbani kwao. Na sasa kuna mtu mmoja akao kipindi wanashuka tu kwenye gari akaenda kumkumbatia mmoja kati yao. Alivyoenda kumkumbatia alirushwa mbali sana na uwepo wa Bwana, rushwa mbali sana na uwepo wa Bwana. Wale wameingia kanisani wanaomba mwanzo hadi mwisho, ibada imeisha, wenyewe hawataki tena kutoka kanisani. Ile nguvu ya Mungu. Sasa mmoja akawa ananiuliza, Akaniuliza, kwa mchungaji wewe ndio hivi wewe unafeel muda wote? Yani hivi wewe ndio unavyojisikiaga muda wote? Yani hivi ndivyo ilivyo? Nikasema ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Nikaambia hivi, angalieni hichi mlichokipokea msije mkakipoteza. Wana sasa sisi hatupo radhi kupoteza. Nikaambia sawa. Lakini kikubwa nachotaka kuongea ni nini? Kuna viwango vya uwepo wa Bwana unaweza usivielewe mpaka umeongozwa. Kuna viwango vya uwepo wa Bwana unaweza usivielewe mpaka umeviongozwa. Siku nikiita kambi yoyote, usije ukakaa huko uliko. Panda basi mahali ulipo, njoo. Utaona vitu vya ajabu sana kwenye maisha yako ambavyo hujawahi ona. Vile ambavyo kuna watrain watu namna ya kusikia sauti ya Mungu. Watu wanajua kuna watu wengi wanasemaga Bwana amesema na mimi, lakini ukimuuliza amesemaje, unakuta tu ni basi atakachokianza akiona tu kina mashiko mashiko ya kimungu, anasema ni Mungu amesema naye. Wengi wanasema wamesikia sauti ya Mungu, lakini hawajawahi kuisikia ile sauti kama hii ambayo mimi naongea. Anaweza sasa inakuwaje? Unaweza usielewe. Pita kwenye training ya kiroho ambayo itakufanya usikie. Ndipo utakapojua ya kwamba hawa watu walipokuwa wakiomba, kina Petro alikuwa anawaambia watubu, warejee, ili dhambi zao ambazo zinaweka kipingamizi juu ya nyakati mpya, hizo dhambi ziondoke. Halafu baada ya hapo zinakuja nyakati mpya za uwepo wa Mungu kwao, ambazo hizo nyakati ndio zinazoleta burudiko. Ndio maana hizi sentence kwamba tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Lakini anasema kwa kuwake kwake Bwana. Yaani hili burudiko sababu yake ni kuwapo kwake Bwana. Nataka siku ya leo jaribu kumsihi Roho wa Bwana akupe wakati wa kutubu. Mwambie Mungu, naomba unirehemu tu, nirehemu tu, nahitaji unirehemu, nirehemu. Na kuhakikishia litakuja burudiko ndani yako. Burudiko hilo ambalo halitakuwa la kawaida. Halitakuwa la kawaida. Utamwona Mungu akikusemesha mambo. Utaona umeingia kwenye vyumba vya maisha yako katika ulimwengu wa roho, vyumba ambavyo hujawahi ingia. Nataka mtu mmoja tu anisikilize na ufuate maelekezo. Unaponisikiliza na kufuata maelekezo, lazima utakuja na muujiza wako. Nataka mtu mmoja leo aingie kwenye toba. Ingia kwenye toba ile tu ambayo Mungu atakusaidia kuingia wakati utaomba na wewe kwa dakika moja, lakini nataka uingie kwenye toba. Nataka utaendelea kusoma Zaburi ya 51 taratibu, isome kwa kuitafakari taratibu. Ile Zaburi ya 51 isome kwa kuitafakari, halafu utaona burudiko litakaloingia kwenye maisha yako. Hutaona tena vitu vilivyokuwa vinakusumbua mbele yako. Nataka tuende mbele za Bwana nikikuongoza kwa sala ya toba, nikikuongoza kwa sala ya toba, alafu baada ya dakika chache utaendelea mwenyewe kwa siku nzima. Endelea kuomba toba, toba, toba. Utaona burudiko lisilo la kawaida. Utaona burudiko lisilo la kawaida. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru kwa kutupa neema ya kusikia tulichokisikia asubuhi ya leo kwa habari ya burudiko jipya na wakati mpya kwa kuwepo kwako e Bwana kwenye maisha yetu. Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa toba. Tunajua vipo viambaza vingi ambavyo vimejengeka kwenye maisha yetu. Roho Bwana, tunakuja mbele zako kwa toba. Tunajua zipo kuta ambazo adui amezisimamisha, e Mungu uliye hai. Tunakuja mbele zako kwa toba, e Bwana. Umesema tubuni mrejee ili dhambi zenu ziondolewe, zipate kuja nyakati za burudiko kwa kwako kwake Bwana. Mungu uliye hai, tunaomba rehema zako zizidi sana kuwa nyingi. Mungu uliye hai, tunahitaji burudiko asubuhi ya leo, tunahitaji burudiko mchana, tunahitaji burudiko usiku, tunahitaji burudiko katika siku za maisha yetu. Tutembee kwenye burudiko, e Bwana. Watoto wetu watembee kwenye burudiko, vizazi vyetu vitembee kwenye burudiko. Tupe neema Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achilia nguvu ya burudiko ndani yetu. Tupe rehema na neema Jehova ya kuweza kuingia katika toba, tutengeneze maisha ya burudiko. Tupe rehema na neema Jehova. Tunahitaji watoto wetu watembee kwenye burudiko, tunahitaji familia zetu zitembee kwenye burudiko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunahitaji malango yetu yabebe Kila anayekanyaga kwenye malango yetu abebe burudiko katika jina la Yesu. Roho Bwana, tunaomba nguvu ya burudiko iingie ndani yetu. Sadaka tutakazoziachilia kwa ajili ya burudiko, e Bwana, ninaomba hizo sadaka zitupeleke katika toba halisi, zitupeleke katika toba ya kweli, tuingie katika mlango wa burudiko katika jina la Yesu. Tunakataa kutawaliwa na huzuni, tunakataa kutawaliwa na hofu, tunakataa kutawaliwa na mashaka, tunakataa kutawaliwa na kila misukosuko iliyo ndani yetu inayotokana na mambo mbalimbali kama madeni, inayotokana na mambo mbalimbali ya hofu mbalimbali. Katika jina la Yesu tunakataa hiyo misukosuko, tunaita burudiko liingie ndani yetu, tunalitafuta burudiko kwa toba. Tunaomba rehema zako Bwana zizidi sana, Mungu uliye hai. Tunaomba nguvu zako ziendelee kutuhudumia Bwana. Tunahitaji burudiko. Ondoa hofu, ondoa huzuni, ondoa mashaka ndani yetu, ondoa maumivu ya moyo ndani yetu, ondoa mawazo ya msongo ndani yetu. Tunahitaji burudiko kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima ni vyako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ninajua wewe ni mmoja kati ya watu wanaotamani kuwa na burudiko. Nataka mtu mmoja fuata maelekezo haya. Namba moja, ile Zaburi ya 51 na ingia kwenye toba. Lakini namba mbili, shika sadaka yako njema kuikamilisha ibada hii, ili utakapoingia kwenye toba ile nguvu ya Mungu ipate muunganiko na wewe. Kwa hiyo unaposhughulikia swala la toba, hakikisha sadaka yako umeiachilia iliyo njema kwa Bwana, na utapata muunganiko wa hiyo toba unayoifanya na hatimaye kupokea burudiko. Mungu wangu akubariki sana. Utaachilia sadaka yako ya burudiko katika ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na iwe ni siku ya burudiko kwako. Amen.